Ikiwa ni mwendelezo wa ripoti za janga la moto huko California pamoja na kipindi kigumu ambacho California kinapitia kwa sasa hivi kutokana na moto ambao umezuka wiki hii na kuteketeza makazi ya watu wengi sana huko California. Sasa ni zaidi ya wakazi 3,000 wa Los Angeles wakiwemo mastaa wa Hollywood wamelazimika kuhama makazi yao kufuatiwa moto mkubwa uliozuka katika eneo la matajiri la Pacific Palisades na moto mwingine kuibuka Altadena wiki hii hii. Gavana wa California Gavin Newsom ametangaza hali ya dharura na kufikia eneo la tukio kukutana na wazima moto wakipambana na moto huo ulioteketeza zaidi ya ekari 2900. Newsom alionya kuwa upepo wenye kasi ya hadi maili 100 kwa saa unatarajiwa kuongeza kasi ya moto huo. Miongoni mwa walioathirika ni mastaa kama Spencer na wengine wengi waliopoteza nyumba zao za kifahari. Wakati huo huo, wakazi wengine walilazimika kutembea kwa miguu baada ya magari kuziba barabarani, hali iliyowafanya wazimamoto kutumia vifaa vizito kuondoa magari yaliyotelekezwa. Moto mwingine uliozuka Altadena umeharibu zaidi ya ekari 400 na kusababisha uhamishaji wa wakazi. Hali ya upepo mkali imeeleza kuwa tishio kubwa, huku idara ya hali ya hewa ikionya kuwa ni mojawapo ya hali mbaya zaidi za moto kuwahi kushuhudiwa. Rais aliyopita wa Marekani Joe Biden ametoa msaada wa haraka kupitia FEMA kusaidia juhudi za kuzima moto, huku akihimiza wakazi kuzingatia tahadhari na amri za kuhamishwa. Moto huu unaendelea kusababisha uharibifu mkubwa wa mali ikiwa ni pamoja na majumba ya kifahari, huku mamlaka zikiendelea kupambana kuudhibiti. Vimesikika vilio vingi, vijana, watoto, wanawake wakilia wengi kwa uchungu baada ya kupoteza magari yao na nyumba zao za kifahari, na wengine wakijiita watu wasiokuwa na makazi. Zipo klipu zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watu wakiwa wameguswa huko Los Angeles wakilia kwa uchungu, huku wakionyesha nyumba zao zinapoteketea pamoja na magari yao, huku moto huo unatarajiwa kuleta hasara ya trilioni 130. Mpaka sasa moto huo ambao unaendelea kushika kasi kwenye jiji la Los Angeles unatarajiwa kusababisha hasara ya dola bilioni 52, zaidi ya shilingi trilioni 130, hatua inaofanya kuwa miongoni mwa majanga ya gharama kubwa zaidi kwenye historia ya Marekani. Mbali na uharibifu wa mali, moto huu pia una athari za muda mrefu ikiwa ni pamoja na madhara kwa afya kutokana na moshi, sekta ya utalii ambayo ni muhimu kwa uchumi wa eneo hilo. Inaweza pia kuathiri kwa muda mrefu, kwani wageni wanaweza kuepuka eneo hilo kutokana na athari za moto na uchafuzi wa mazingira. Tukiwa tunaendelea kuwatia moyo na kuwaombea ambao wamekutwa na janga hili la moto ambalo limeathiri na kuteketeza makazi yao ya kifahari, basi endelea kuungana na sisi CFM Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuhabarishwa kwa matukio yote yanayoendelea huko California.